Hello guys, I go by the name ADK Blessing and this is Blessed Media Show. Kumbuka we are number one Western online show. Hizi zingine ni kusumbua tu na tutazizima tu. And right now guys, niko na Western Prince ama watu wanamuita the king of melody and kanaitwa
Vocal.
the king of vocal, yani mzee ambaye pia hana maskando na vocal zake ziko sambamba. Anakwenda kwa jina la Jubal.
Jubal.
Welcome to Blessing Media Show.
Yeah, thanks once again, bro. I think this is the second time niko kwa show na niko privileged sana.
Yeah.
Yeah.
Hapa hivi tunajua sisi ndo number one Western online show. Hizo zingine tunajua zinasumbua tu. Tunajua tutazizima tu hapa hivi.
Zima tu.
Okay, Jubal, labda mtu hakukuangalia kwa ile video ambayo tulikuwa tumefanya last, anaweza kujiuliza Jubal ni nani?
Jubal ni msanii, Jubal ni brand, Jubal ni vocalist, Jubal is a songwriter, Jubal is a music producer. Ko fine bro, yeah.
Hali vipi?
Hali fresh bro, vile umecheki.
Naona uko sawa kabisa.
Juu niko na Predator ama si jua pia bana.
Okay guys, kumbuka hii show ni show number 1 na tuko na Jubal mara ya pili. Alafu kwa guys, kila siku nakukumbusha hii show inasponsiwa na BTM Records brand producer Branton ambaye pia anakuletea audio na video high quality with affordable price. Piga nambari ambayo iko hapo chini kwa screen alafu tuweze kuwasiliana naye. Jubal, naweza kuuliza hivi kuna zile sijui ilikuwa cloud chasing. By then ningependa kuanza na hiyo swali ambayo pia kuna zile rumors zinasema kwamba umeweza pia you have been approached na wale kujoin Freemason ama cult. Is that true? Hiyo story ilikuwa true kwamba ulikuwa umeapproachiwa na mtu ama ilikuwa cloud chasing?
Mimi nimepata some couple of requests from my fellow artists. Wengine wako tu sawa, wako huku juu, wengine wanajulikana tu, wengine hawajulikani. Kiniambia, "Oe Jubal ni aje, mimi nimejaribu hii muziki miaka kadhaa, haiwezi. Nataka nifike mahali umefika." Mimi nakuulizaje kaka, mimi nimefika wapi? Sijafika mahali there. So in short, mimi hakuna Freemason yote niko. Imekuwa issue by the way, kila show naenda inakuwa hivyo. So napata pia maswali because leo imebidi niseme ukweli because unapata apart from being artists, tuna watu pia sisi, tuna masis, tuna mapero, tunaona nini, kuna jamii, kuna wale hata mwalimu walitufunza, unaona wakisikia vitu kama hiyo inakuwa it's not good. Kuna wale watu wanatupea mabiz corporate, unaona corporate. So mimi naweza sema siko Ilumi, msanii yote fanya tu bidii bro. Kama unaona mimi nimefika mbali basi thank you, but pia fanya ufike hapa. Go work hard, write your songs, push them. Tuko na ma radio stations mingi, mbona usifike mahali, unaona? Na mimi niko sure si ati wanatuombanga doa tucheze. So tufanye tu kazi, tusitegemee kitu fulani. Jiulize kama Mungu ndo alikupea hiyo talent, mbona shetani akutoe wewe? Shetani hapeani talent bro. So just be faithful to yourself, trust in God, work hard. Hiyo tu bro, na be disciplined by the way.
Jubal, tukiendelea kwa hii game ya muziki umeingia lini?
Mziki yangu ya kwanza nimerekodi 2014. Yeah,
Na journey inakuwaje? Vile umeanza muziki umeanza kukupatia do?
Journey ni tough bro. Journey, I can say music is the, mi naweza semaga ni the most expensive talent out there because si kama futa. Futa utacheza, utaspotiwa labda na ka timu. Huwezi ati jitoa tena do yako uende uonge FC Leopards uingie, unaona? But mziki bro, audio peke yake unaambiwa kitu kama 10K, unaona? Video peke yake unaambiwa kitu kama 80, unaona? So ni wewe, no one will ever believe you. Unaona maartist wenzangu, let me tell you this, usi expect mtu akubelieve in you na kusupport, unaona? Work hard. People will only believe in you kama umetoka huko nje, kama umehit, unaona? So mimi naweza sema it's not easy. It's been tough all through. Tumehustle hata ndo tufike hapa, bado tuna hustle because tuna aim mali. Kuna ile dream nataka nifike na bado sijafika, na siku moja nitafika.
Na Jubal, nikiweza kuuliza kwamba hii Bungoma County ama Western na Western, all over the Western, kuna wasanii wana complain kwamba mnawanyima show, alafu kila show mnakuwa nyinyi ndo mnapiga show.
So anaweza sema kitu ya kwanza, I'm an artist bro. I'm not an event organizer. I'm not a, mimi sinyimi mtu show unless mimi sijaweka show yangu bro. Na siku nitaweka show yangu sidhani kama nitanyima mtu show because hata mimi hivyo hivyo nimenyimwa show vile unasema. So mimi niko tu kama wasanii wengine. Nimekuwa napata hizo issue wasanii fulani kina Jubal wanakanyagia wasanii wa bro, mimi nakukanyagia mimi na nini?
Si ati nitaenda nionge hawa sasa wasikose kulipa, kukucheza, unaona.
Wow.
So pia sisi tuna hustle tu vile hao wana hustle. Just that the fact that being at sisi labda tunaonekana sana ni hiyo bidii tu pia, but hatujakanyagia mtu, sijanyima mtu show, mimi sijaweka show yangu bro. Na siku nitaweka, I'll be glad sana, natamaningi niweke show na niseme wasanii wote wa Bungoma kama mnatupige show for the first time, tukuwe na hiyo oneness na togetherness.
Alafu Jubal, sometimes back uliweza pia kuwa na lebo yako ambayo pia ilikuwa Umbrella. Niliweza kupata hiyo lebo kuwa watu walikuwa ama sijui ilikuwa cloud chasing kwamba uliambiwa ni umbrella imetoboka. Is it true uliambiwa hivyo ama it was something like ulikuwa na cloud chase?
Ah, no, it was true. Tulikuwa na issue na mtu, but you know, wanadamu, kila mwanadamu ana upungufu wake. Mimi pia na mabaya yangu, siwezi sema niko poa. Kuna wasanii sio umeona wakasema hata mimi nimewagonga 3K, sijui nimewaibia, mwingine hata akasema sijui so mbili, but kila msee ana na unajua nini, usiyeji justify mbele ya mwanadamu bro. God gives life na yeye ndo ana take. So mimi kama kitu ni ya ukweli, mi huongea pia. So hiyo issue ya umbrella kutoboka, tulikuwa na issue na msee. So juu ati nilikuwa na issue na yeye, nimekataa kuingia management yake ani sign. It was like they were like, hata sio that he was like, akasema oh, unajifanya na umbrella yako na imetoboka. Mi I don't care by the way. Imetoboka aje wakati mimi mnasema niko Ilumi? Imetoboka kweli? Iko fine, wewe leta mvua tuone kama
Okay, na history ya kuwa Illuminati. As in, okay, by that mimi najua huko, si ndio? But the story na kuwa Illuminati, hizi mambo huwa nazi handle aje? Let me say by the me mtu akiniambia niko Illuminati, hata nitajiua. Cause yuko na sipendi kufanya mtu aniambie kitu ambayo sifanyi, niambie anafanya. Let me say huwa una handle aje watu ambao wanakuja inbox yako? Cause by that pia mimi nimekuwa attempt juzi, mtu akaniambia anilipe nimuingize huko hivyo. So nikashindwa. Huwa na handle aje hizo cases? Like
I think kitu ya kwanza kukua kwa on the face, kukua face of something inafaa ujue that utapitia magumu mengi kuliko mazuri, unaona. Mimi naweza sema first, mimi nimego, ukiangalia hata sahii right now Bungoma, hii wiki imeisha nimekuwa na handle case ya cyberbullying by the way. Umeona some bloggers wakuja kuongea Jubal amefanya, na it's imefika time imekuwa normal, unaona.
Yeah.
Kesho hii niko sawa. Hata sahii nikifungua hapo unaweza soma Bungoma Udaku ameandika nini. Oh, Jubal amesota amerudi Ocha. Oh, Jubal ameingia Ilumi. Oh, Jubal amecheza mademu wawili. Oh, Jubal ame this and that. Jubal amesijui mwingine niliona ati natafuta nataka kuuza kidney nitoke. It's normal bro. Unaona kitu unafanyaga?
Au kusema kidole.
Ah, kidole siwezi. Unaona nini? If you listen to everyone, hakuna kitu mahali utasonga. So mimi najijuanga. Unaona mimi nikisomaga kitu kama hiyo unishusha sana. Ndio maana mtu akinikolinga akisema Jubal kimbia mahali uone huyu msee amekuchomea. Mimi bro huwa siendi kusoma because najua once nimeisoma itanishukishia morale yangu. So mimi huwa siisomi. Na hata mimi by the way siku hizi mimi kiburi, mimi huenda pale wajibu. Msee amesema juzi, na I think hiyo ndio imefanya watu wakaongea sana. Msee amekuja pale akasema Jubal ndo anaingiza wasanii Illumina. Nimekuja nikamwambia, nilicomment pale and sorry sana for that, but sometimes unafaa tu kuwe rude na because people might take your kindness for weakness, unaona. Juu ati Jubal ananyamaza tu, kesho mtu ataamka na andike. So mimi wakati alipost nikamwambia, oh yeah, by the way mimi ndo naingiza wasee kamuni waingi, na nikaanza kupata ma request mingi, na I think kila mtu alikuwa ananitext, nilikuwa namwambia hapana, mimi sijui kitu yote. So just learn to be hard as a man. Mimi as a man, sijui as an artist, female artist atafanyaje, but mimi as a man, mimi na mind vitu zangu apart from music bro. Nikikubali hizo vitu zinieke chini tashindwa kusonga, unaona, because apart from music mimi niko na job yangu, nina my parents, sometimes tunajaribu kufanya vitu, unaona. So mimi apart from that music side, mjue pia niko na life yangu as a normal person, na vitu kama hizo mjue first of all huwa zinaleta depression, kuongelea vitu kama hizo ama ku look upon, kuangalia. Na sijui mbona watu wetu wa home sana ndo wanaongeleaga hivyo, because they are just negative bro, na mi napendanga positive vibes sana.
Well, guys, kumbuka ni Blessed Video Show. Kumbuka sisi ndo number one online show in Western. Na kumbuka hizi zingine zinasumbua tu, na kama kawaida tunasemaje, tutazizima tu. Na Jubal, tukiendelea kwamba tunakuwaga na maswali 5. Okay guys, nilikuwa nimesahau. The behind the camera kuna jamaa wangu Kenyan celebrity. Ako
Yeah, man. Kabisa korada.
alikuwa anataka kunipiga mawe hapa hivi. Kenyan celebrity. Watu nadhani wamemsikia. Huyo ndo mtu wangu wa nguvu.
Yeah.
Mtu wangu wa nguvu ako single, everything iko